Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, wenyeji katika kaunti ya jiji hili la Nairobi watapitia wakati mgumu kuanzia Januari hapo mwakani, kwa sababu hawatakuwa wakipata migao ama mgao wa maji kutoka katika miezi minne kutokana na kupungukiwa kwa mabwawa makuu ya maji. Hii ni taarifa ambayo tumekuandalia mtazamaji alasiri hii, lakini kabla ya kwenda kwenye taarifa zetu hii leo, pia tutaangazia sana swala hili la mgomo wa madaktari mtazamaji, na athari zake. Kufikia sasa kuna ripoti za wagonjwa kufariki. Tutazungumza na mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed ambaye yuko katika ofisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, na vile vile mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Uasin Gishu. Hawa ni baadhi ya wanahabari ambao tumekuwa tukifuatilia taarifa hizi siku hii ya leo ya mgomo wa madaktari. Kumbuka mgomo huo mtazamaji umeingia siku ya 21 hii leo ukizalisha athari mbalimbali kwa Wakenya. Hata hivyo, tufuatilie taarifa ile ambayo nimekuelezea hapo awali kuhusiana na swala la maji, na wenyeji wa Nairobi watapitia wakati mgumu kuanzia Januari mwaka ujao, kwa sababu watakuwa wakipata mgao wa maji kwa miezi minne kutokana na kupungukiwa kwa mabwawa makuu yanayosambaza maji mjini Eldoret. Kampuni ya maji ya Nairobi imetoa taarifa katika ama kwa vyombo vya habari ikielezea kuwa kutokana na mvua kunyesha kwa uchache, mabwawa hayatakuwa na maji ya kutosha kusambazia wenyeji wote wa jiji la Nairobi, na mgao huo utaanza kutekelezwa kuanzia wiki ijayo. Kwenye taarifa hiyo, mkurugenzi mkuu Philip Gichuhi amewahakikishia wenyeji wa Nairobi kuwa mgao huo utafanywa kwa kuzingatia maslahi ya wenyeji wa Nairobi. Taarifa hiyo mtazamaji itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mwanasiasa mkongwe John Keen atazikwa siku ya Ijumaa baadaye wiki hii katika shamba lake huko Namanga iliyoko katika kaunti ya Kajiado. Alhamisi wiki hii atafanyiwa sherehe za kitamaduni kwa sababu alifariki akiwa amefikisha umri wa kutambuliwa kama mzee. Wabunge na viongozi wa Kimasai walifika nyumbani kwake mapema hii leo katika mtaa wa Karen kuifariji familia yake.
Leo tumeanza mikutano ya kamati rasmi na tumeanza kupangilia, na ilikuwa maombi yake na maono yake ya kwamba hakutaka siku zake za mazishi ziwe ndefu. Aliomba kwamba ifanywe haraka iwezekanavyo, na familia leo wametuomba kwamba tuweze kuyafanya mazishi hayo siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 30 kule kwake nyumbani Namanga, maana pia kule Namanga ako na boma na alitaka hata yeye mwenyewe alionyesha pahali ambapo angependwa kuzikwa. Pia aliomba kwamba kwa sababu yeye ni mzee wetu wa Nyangusi, wale ambao ni wazee kabisa rika ya mzee Moi, angependa afanyiwe yale matayarisho ya Kimaasai ya kimila yetu, na familia tumekubaliana na wao kwamba hiyo itafanyika siku ya Alhamisi kule nyumbani kwake Namanga. Pia familia wameomba kwamba kuna wale marafiki wake ambao hawataweza kwenda mpaka Namanga, kwa hivyo ni vizuri nao pia waje watoe pole zao na kwaheri yao ya baba yetu. Siku ya Jumatano saa 8 kamili hapa nyumbani kutakuwa na memorial service ambayo itaendelea kuanzia saa 8.
Niseme nyakati zake alihusika sana na demokrasia ya nchi. Ukiangalia sana pahali tulianzisha, alikuwa mmoja wa wale walienda Lancaster House kuandika constitution, the first constitution of our country. Na pia amechangia sana especially Kajiado County kujaribu kuleta Wamasai na jamii zingine other tribes pamoja, na ni mtu ambaye amecheza mchezo wake wa kisiasa vizuri sana. Alikuwa mbunge miaka mingi, na tangu nilikuwa mdogo tulikuwa tunasikia John Keen, John Keen wakati wa siasa, John Keen, John Keen. Kwa hivyo siasa zake tulianza kuzienzi nyakati zile.
He was a very strong man, very forthright. He used to speak his own mind. He never wavered or Called a spoon, a spade, a big spoon. He called it by the name. That was very John Keen. And he was a very good businessman. He knew how to invest.
Alikuwa hata kwa multi-party ya kwanza, akaenda kuwa mwanzilishi wa chama cha DP, na wakati ambayo ilikuwa ni risk, alitoka KANU na akaingia hapo, na alikuwa kiongozi shupavu, amefanya mengi kuongoza hii nchi pia, na kwa hivyo tunahimiza wale viongozi ambao wako sasa na sisi vijana ambao wanaingia kwa hii siasa tuige mfano wa mzee John Keen ndio tujenge nchi pamoja.
Naam, tuendelee na taarifa zaidi. Huku Wakenya wakiendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi, wanasiasa wa Jubilee wamesisitiza kuwa hoja iliyopitishwa na bunge la kitaifa kuhusu marekebisho za sheria za uchaguzi itaidhinishwa na bunge la Seneti katika kikao cha siku ya Alhamisi wiki hii. Wanasiasa wa Jubilee walisema hayo wakiwa katika eneo la Turkana. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Siku moja ikiwa imesalia kabla ya hoja ya marekebisho kwa sheria za uchaguzi kuwasilishwa katika bunge la Seneti, huenda matukio yaliyoshuhudiwa katika bunge la taifa yakajirudia. Baadhi ya maseneta wa Jubilee wakisema watafanya kila mbinu kuhakikisha kuwa wanaidhinisha mabadiliko hayo kabla ya kuwasilishwa kwa rais atie saini.
Hapa Turkana hatuna communication. Mimi kama senator tarehe 28 nitaunga hiyo amendment. Nitaipigia debe hiyo amendment kule Senate. Kwa sababu hata America ilishindwa. That system doesn't work all over the world. If it fails in America, why do you think it can work in Kenya? Hata America imeshindwa. Kura imeibiwa juzi America. Ukweli ama uongo?
Wabunge wa Jubilee wamesisitiza kuwa hoja ya kuwa na mfumo mbadala wa elektroniki ni kuchukua tahadhari tu iwapo teknolojia itafeli, wakidai itahakikisha kila Mkenya anapata haki yake kupiga kura. Wanasiasa hao wamepokelea kwa uzuri hoja ya mazungumzo, ila wanasema yatafanyika tu baada ya kuidhinisha mabadiliko hayo.
Pengine tutangoja hiyo dialogue baadaye, after tumepitisha hiyo sheria. Lazima hiyo sheria ipite. Kwa sababu yangu, kwa sababu sisi zote tungependa haki kwa siasa. Huwezi ukapenda nusu ya kura yako isihesabiwe kwa sababu hiyo kompyuta imefail.
Bunge la Seneti lina uwezo wa mwisho wa kufutilia mbali au kuidhinisha marekebisho hayo, ikizingatiwa kuwa sheria hizo zinagusia uchaguzi, huku masuala mengine yakihusu kaunti kwenye nyadhifa za magavana, wabunge na wawakilishi wa wodi. Lakini mashirika ya kidini pamoja na tume ya haki za binadamu yametoa wito kwa maseneta kufutilia mbali mjadala huo wa mabadiliko hayo kwa sheria, badala yake kupendekeza pande zote, yaani serikali na upinzani, kurejelea mazungumzo, hususan kamati ya pamoja iliyotwikwa jukumu la kubuni sheria hizo baada ya CORD kushiriki maandamano mjini Nairobi na miji mingine kwa zaidi ya mwezi moja. Aidha, shirika hilo na taasisi nyingine za kidini zimetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika na kuagiza mazungumzo yarejelewe kuhusiana na mabadiliko hayo.
In the event that the Senate passes the bill, we wish to join the Catholic bishops, the SUPKEM, as well as the evangelical groups in the country, in calling on His Excellency the President not to sign into law the controversial bill.
Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, kwengine, huku mgomo wa madaktari hapa nchini Kenya ukiingia siku ya 21 hii leo, wagonjwa wanaotafuta tiba katika hospitali za umma wanaendelea kutaabika. Wauguzi ndio ambao wanaowahudumia wagonjwa ambao wana matatizo madogo ya kiafya, lakini wale ambao wameathirika vibaya wanapata matatizo makubwa. Naam, kumradhi mtazamaji, picha hiyo iko na hitilafu kidogo, lakini tutajaribu kuicheza baadaye. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hizo za mgomo wa madaktari, Hussein Mohamed, atuarifu tu na kile ambacho ameweza kupata siku hii ya leo baada ya kuzunguka katika baadhi ya vituo hapa nchini, hapa mjini Nairobi, na vile vile taarifa zinaarifu nini hasa kutoka katika vituo ambavyo viko sehemu za mashinani. Hussein.
Naam, shukrani sana Manzu, kwa kweli tumeweza kutembea katika hospitali tofauti hapa jijini Nairobi. Hospitali ya Dagoretti tulipata kuwa wauguzi wapo lakini madaktari hawapo, kwa hivyo shughuli kidogo imelemazwa. Katika hospitali ya Mbagathi hali sawia Manzu, kuwa bado shughuli zimelemazwa, madaktari hawapo, hawajarejea. Lakini pia nimeweza kuingia katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hali si ya kuridhisha. Nimeweza kuingia katika mawodi tofauti, wodi ya watoto, wodi ya wanaume ambao ile surgical ward, wagonjwa wamelala bila huduma yoyote. Wale ambapo tumeweza kuona ni baadhi ya wauguzi wawili watatu, lakini tumeweza kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamekuja kuwatembelea wapendwa wao, wanasema kuwa hali si ya kuridhisha na kuwa bado haijarejea kama ilivyotarajiwa. Wauguzi ndio wapo, lakini bado wengi wao wanasema kuwa shughuli imelemazwa vibaya. Na pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakuu katika sekta hiyo wakisema kuwa mgomo bado unaendelea na leo ikiwa ni siku 21. Manzu.
Kizungumzia tuangazie zaidi katika hospitali kuu hii ya Kenyatta. Ni mojawapo hospitali kubwa zaidi hapa nchini Kenya inayopokea wagonjwa ambao wanakuja kwa tiba aina mbalimbali, wengine hata kutoka katika mataifa jirani. Tulifahamishwa awali kwamba kuna maafisa wa jeshi la KDF ambao ni wataalam, wengi wao wakiwa madaktari, walichukua hatamu pale na kuanza kutoa tiba kwa baadhi ya Wakenya ambao wanaendelea kuugua. Je, uliweza kukumbana nao?
Naam, kwa kweli leo niliweza kupanga foleni na baadhi ya wagonjwa walipokuwa hapo, nikaweza kuingia katika hospitali kuu ya Kenyatta, lakini sikuweza kushuhudia wowote, labda kama walikuwepo katika afisi zao, lakini niliweza kuingia katika wodi, na katika wodi tuliweza kukumbana wagonjwa ambao walilala pale bila huduma yote. Wengi wao walikuwa wana imani na matumaini, lakini ni imani na matumaini ambao inaendelea kuzidi huku mgomo wa madaktari ukiendelea kuingia siku yake 21, wiki ya 4 ikiingia katika siku zijazo, wakisema kuwa bado hali si mzuri. Manzu.
Asante sana Hussein Mohamed akitujia moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Kukuarifu tu zaidi mtazamaji, kwenye muda mfupi tu uliopita kabla ya kuingia studio, nilifanya mawasiliano kwa njia ya simu na baadhi ya wasimamizi wakuu katika muungano wa madaktari yani KMPDU kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa, na kile ambacho aliniarifu mmoja wao ni kwamba mgomo wao bado unaendelea ikiwa leo umeingia siku ya 21, na mazungumzo yao ya mwisho kukaa na upande wa Wizara ya Afya ni upande wa serikali ilikuwa ni siku ya Jumatano, wakati ambapo hawakuweza kuelewana mtazamaji, kutokamana na yale makubaliano yao ambayo walikuwa wamewekeana kwamba ni sharti kwanza itambulike kwamba yale makubaliano ambayo walitia saini kwenye ule mkataba ndio ambayo lazima yaangaziwe vyema, lakini upande wa Wizara ya Afya ikakataa kukubali hiyo jambo hilo, jambo ambalo liliwapelekea baadhi ya wakuu katika muungano wa KMPDU kuondoka hadi kutoka siku hiyo hadi leo. Basi hakuna mazungumzo yote ambayo yameendelea. Hivyo basi tutaendelea kusubiri tuone, labda siku ya Jumatano viongozi hao wataitwa tena mezani na kuweza kuendelea na mazungumzo yao. Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya afya, mtazamaji, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 10 anahofia kupoteza uume wake baada ya tohara ambayo aliyopashwa katika hospitali ya umma ya kaunti ya Vihiga kudaiwa kufanywa visivyo. Sasa mgomo wa madaktari umezidisha dhiki na vikwazo katika kufanyiwa operesheni ya kuirekebisha sehemu hiyo yake muhimu. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
They have
The Parables of Jesus, kitabu akisomacho mvulana Benjamin Baraka msimu huu wa Krismasi, lakini yaonekana mafumbo ya hali yake ni mengi mno kuliko ayasomayo katika hospitali ya kibinafsi ya St Monica Vihiga, hadi gangaganga za waganga ziridhie. Benjamin mwenye umri wa miaka 10 alipashwa tohara siku 25 zilizopita katika hospitali ya umma kaunti ya Vihiga baada ya mamake kuamua kuhepa kisu cha ngariba cha kitamaduni kwa jamii ya Waluhya, lakini kumbe alikuwa anaihepa nusu shari aipate shari kamili.
When I went on the second, the boy was circumcised, but he was in a lot of pain. So he screamed throughout the whole procedure. But later I was told it was normal because he was scared of seeing his blood. So we were given some Floxapen medicine and Brufen and Flagyl to take home.
Ikabainika kuwa aliyemhudumia aliikata sehemu kubwa ya uume wake.
Makosa yaliyoleta kidonda, viruirui katika ume wake na hatimaye ume kufa ganzi.
That had gone medical circumcision in one of the hospitals in Vihiga district. So when he came, the surgical part had actually complicated such that the skin around the genital organ was completely destroyed.
I called him again and then he said it was still okay, but I insisted he come to the house to look at the boy. So when he came, we realized the boy also had not gotten their tetanus injection before they circumcised him. So he came at home and gave him the injection and did a little bit of dressing and left us some iodine to keep on putting on the cut wound because the blisters had now busted to a big cut around the scrotum.
Madaktari wa Vihiga wanaripotiwa kumlaza wadi Benjamin ili asubiri upasuaji, lakini
After 2 days, the doctors went on strike.
na kuongeza munyu kwenye kidonda.
We postulated that by 7th, I think the granulation tissue will be formed enough to warrant a surgical correction by grafting.
Sasa madaktari wanasema hii ndo njia ya pekee. Baraka aongezewe nyama na ngozi kutoka maeneo mengine ya mwili wake hadi katika kiungo chake muhimu. Mamake akilani vikali utepetevu wa madaktari.
My son was handled by a guy who was not, he sounds like a quirky one. Yeah, so I wish all the doctors should handle the patients they can. If you can't, you just say you can't.
Baraka anajiandaa kuingia darasa la 5 mwakani, lakini anapiga dua kwamba uganga utanyoka ili sehemu anayohitaji zaidi katika siku za halafu ili kuendeleza vizazi ipate heri na uponyaji wa haraka. Lofty Matambo, KTN News.
Mtazamaji, ndiyo hali ambayo tunakumbana nayo katika baadhi ya vituo vya umma vya afya hapa nchini Kenya hivi sasa. Baada ya kutoka katika sehemu hiyo magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Vihiga, tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta ambako tunaarifiwa kuwa wagonjwa wawili wamepoteza maisha yao katika hospitali ya Voi, kaunti ya Taita Taveta, baada ya kukosa kupata huduma za afya. Mtazamaji, haya yanajiri baada ya mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na matatizo ya mimba kukosa huduma ambayo iliyofaa katika hospitali ya kibinafsi.
Hiyo ni maisha magumu.
Safari ya kutafuta huduma za afya kaunti ya Taita Taveta imesababisha watu wawili akiwemo mama mjamzito kufariki katika sehemu za Buguta na Kisimenyi, eneo la Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Katika boma la familia ya mzee Kubambanya Tete, familia inaendelea na maombolezi baada ya kumzika mama yao ambaye alifariki katika hospitali binafsi sehemu ya Maungu baada ya watabibu wa hospitali hiyo kukosa mbinu za kumsaidia.
Tukampeleka, lakini kufikia Maungu akaaga dunia. Ndio tukarudi hapa, manake ilikuwa ni twende Voi, lakini kwa mgomo wa madaktari ikawa sasa hatuwezi kwenda, manake kulikuwa kuna mgomo. Kwa hivyo hapa kuna shida zaidi, shauri ya mgomo. Hata sasa hivi mtu akiwa mgonjwa hatujui kwa kwenda ni wapi.
Ni hali inayozikumba familia nyingi ambazo zimekuwa zikitegemea huduma za vituo vya afya kwa umma, lakini sasa zinataabika na mgomo wa madaktari. Pia kutokana na hali ngumu ya maisha, wengi wanashindwa kupata huduma za hospitali binafsi kutokana na gharama ya juu.
Sababu hiyo private hivyo hivyo haitoshi, na isitoshe bei yake iko juu sana, haiwezi saidia wananchi. Tunaonelea ni wafungue hospitali ya serikali.
Hospitali ya private zimekuwa juu sana kiupande wa malipo, kwa sababu wakijua kwamba hospitali za serikali kuna mgomo, basi malipo yao huwa yanapandishwa, hali ya kuwa hata mwananchi hawezi kumudu hayo malipo.
Patrick Mwangeka kutoka mjini Voi aliwapoteza mwanawe mchanga na kisha saa chache baadaye kufuatiwa na kifo cha mke wake baada ya kujifungua kupitia upasuaji.
Ikabidi nikampeleka, akaambiwa apelekwe huko St. Joseph kwa masista, akapelekwa huko, alifika huko muda kama saa 8 hivi, Kufanya operation, mtoto alitolewa akiwa bado yuko hai, lakini akawa venye amechoka, ikabidi hawezi endelea tena kuishi. Yeye akaanza tayari mtoto akafariki. Tukakaa, hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Tukakaa Jumapili hiyo jioni saa 4. Mamake naye ikabidi hivyo hivyo ile akazidiwa na ile venye alikuwa amefanya operation. Sasa sikuelewa sababu venye alikuwa amechoka na yeye pia naye akaiaga.
Taswira uionayo hapa katika hospitali kuu ya Voi inaashiria kuwa wagonjwa wamo mashakani kutokana na uhaba wa wahudumu wa tiba.
Tumekuwa na wajawazito ambao wamefikia hali ya kujifungua. Imekuwa ni shida sana kwa wao kujifungua kwa sababu kuna huo mgomo ambao unaendelea. Kwa hivyo imekuwa ni taabu sana, yani shida sana kwa wananchi.
Na huku hali ya majonzi ikiendelea kuwakumba Wakenya katika sehemu za mashinani kwa sababu ya kukosa huduma za afya, wito wao ni mmoja tu kwa serikali.
Tunaomba kama inaweza hiyo mgomo inaweza sitishwa ikaisha, itakuwa imetusaidia sana sababu tunaathirika vibaya sana.
Kwa serikali tunawahimiza warudishe madaktari kwa kazi, wananchi wanateseka.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 21 hii leo, huku mazungumzo ya mwisho kufanyika ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki iliyopita, na yalikwama kutokana na kutoelewana kuhusu mkataba wa pamoja wa maelewano baina ya viongozi wakuu wa KMPDU na Wizara ya Afya. Bila shaka mtazamaji, umepata taswira kamili katika baadhi ya vituo vya afya ya umma hapa nchini Kenya, kutoka Vihiga kule na hata katika kaunti ya Taita Taveta ambako kumeweza kunakiliwa watu kufariki kutokamana na kukosa huduma za afya ama kupokea tiba kutoka kwa hospitali za umma, huduma ambayo hivi sasa tunaarifiwa kwamba imeachiwa wale wauguzi ambao ndio wanaosimamia, na idadi kuu ya wao unakuta si madaktari, lakini hivyo hivyo wanajizatiti pale wanaweza kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya Wakenya. Na kwa upande mwingine pia, mtazamaji, unakuta vituo vya matibabu hususan vile vya kibinafsi katika sehemu za mashinani, unakuta wamechukua nafasi hiyo pia na kupandisha gharama za kutoa matibabu kama ulivyoona kwenye taarifa ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hivi sasa basi, moja kwa moja tunakwenda hadi katika sehemu ya Eldoret pale katika kituo kimoja cha kibinafsi cha matibabu ambacho mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei yuko katika sehemu hiyo kutuarifu na kile ambacho ama kinachoendelea pale katika shughuli za kutoa huduma za matibabu. Hali ikoje hasa kwanza, ndugu Elvis Kosgei?
So Dr. Ali Manzu, nipo katika hospitali ya Mediheal mjini Eldoret, mojawapo tu za hospitali ya kibinafsi kuu ambayo inapatikana katika Afrika Mashariki na Kati. Na vilevile kama ulivyotanguza hapo awali, imewabidi wagonjwa waweze kuja kupokea matibabu katika hospitali za kibinafsi, maanake hospitali za umma kufuatia ule mgomo wa wauguzi, basi shughuli za matibabu zimewachia wale wauguzi, na wamesema kwamba labda idadi yao haingeweza kutosheleza ile hali. Na kwa bahati nzuri nitakuwa nazungumza na mwenyekiti wa Mediheal Hospital ambaye ni Daktari Swarup Mishra, ili tu atupe mawili matatu kuhusiana na ili jambo kwamba wagonjwa wameweza kuja katika hospitali ya kibinafsi, na kama kwa mtazamaji wetu ataweza kutuia radhi, maanake ananiambia kwamba anaelewa tu lugha ya Kiingereza. Namaste sir.
Namaste.
Namaste sir.
Namaste, namaste.
Ndio. So kwa hiyo I just wanted to know how is the situation inside here Mediheal Hospital?
Well, as far as the Mediheal Group of Hospitals in Kenya, as far as concerned, we are under control. There is no problem. The medics and paramedics all are doing our job. Having said that, there is a bit of overwhelm of the patient and all over the western region now as far as Eldoret is concerned, and similarly other parts of the country. But what we are feeling that our diagnostic, outpatient, inpatient, critical care, and emergency operation theater, everything has increased the load, yes.
Ndio. Okay, we are also told that patients from the public hospital are now forced to seek medical services in these private hospitals. And then we are told the cost is really high. Is that true?
Yes, of course, especially the emergency cases are coming, the accident, emergency, and the critical care, as I told you. And if we compare the public hospital cost and private hospital cost, there is a disparity, and it is costing more to the patients, yes.
Also, is it true that doctors from the private hospital are also on strike?
We have no knowledge up till now, and all our hospitals, our doctors in private hospital are on job and duty, and we have no idea about that. Yes.
Maybe what's your suggestion to the government? The doctors are now, they now want 300% salary increment. Do you think it's possible for the Jubilee government?
I cannot comment about 300%, but I can comment the negotiation should be there and it should be realistic from both government side and the private, the doctor side. If we demand unrealistic figures, it might not be possible to meet. But however, government has done a lot, as far as we know, in the health sector, for the privately and publicly. The institution and installation and commission of multi-billion dollar equipments all over the country is really commanding and commanding for the government of the Republic as far as we are talking. So we have to also increase the good for that, keeping the morale high, and we have to negotiate, come to the drawing board to the doctors to negotiate, but it should be realistic. Yes, and our prayers is that as early as possible, these things will be solved in the coming new year 2017.
Okay.
Yes.
Some patients maybe have been in critical condition. What cases do you handle here at the moment?
Exactly, this question is very good, and what we handle is actually the like emergency, accident and emergency, and also those high-risk pregnancy, and as far as terminal diseases which are getting very acute need of the medical attention. Yes.
Okay. Last question, do you think the private hospital are taking advantage of the doctor strike?
We don't say the advantage, but we need also public sector to be active, but we will be remaining as partner, and as and when required, we are always there to help the public sector as private sector under the government of Kenya. Yes.
Asante sana.
Thank you. Thank you very much.
Ali Manzu, kama ulivyoweza kumsikia kwa huyu bwana ambaye ni mwenyekiti hospitali ya Mediheal Afrika Mashariki na Kati, akiweza kudadavua masuala mawili matatu kuhusiana na hospitali hii, ameweza kutaja kwamba wagonjwa kwa kweli wameweza kuja katika hospitali za binafsi ili kuja kutafuta matibabu, lakini kama alivyotanguliza ni kwamba gharama iko juu, hivyo kwa yule Mkenya ama mwananchi wa kawaida hivyo itakuwa tabu kubwa, manake labda gharama ya maisha imepanda na labda kiwango chake cha kujiwezesha huenda ikawa finyu kwa njia moja ama nyingine. Na kwa kweli katika kaunti ya Uasin Gishu kuanzia mida ya asubuhi tumekuwa tukizunguka na kwa kweli tumeona kwamba ama tunaarifiwa kwamba wagonjwa kutoka baadhi ya hospitalini wengine waliambiwa waende manyumbani kwa kuwa labda hawakuwa wanaweza gharama za matibabu. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei, ukitujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu ukiwa mjini Eldoret pale. Ametupa taswira halisi ya jinsi hali ilivyo, sio tu sehemu ya Eldoret bali ndio picha halisi mtazamaji unaopata katika baadhi ya vituo vya serikali vya kutoa huduma za afya hivi sasa kuhusiana na swala hili la mgomo wa madaktari. Idadi kuu tu sasa wamegharamika kuingia katika hospitali za kibinafsi kwa wale ambao wanaojiweza, lakini kwa wale ambao hawajiwezi unakuta wamepata matatizo, hata wengine kupata maafa, wagonjwa wakifariki wakati wako kwenye mbioni kutafuta matibabu. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo, tutakaporejea tuna taarifa zaidi, na vile vile mtazamaji, tumekuandalia mahojiano jioni hii ya leo ama alasiri hii ambayo tunaangazia masuala ya tahadhari za kuchukua mapema wakati ambapo tuko kwenye ule hali ya msimu wa sikukuu, manake zilianza jana, tutakwenda mpaka kuanzia mwanzo mwanzo wa mwaka wa 2017. Ni tahadhari gani unafaa kuchukua, na iwapo kunatokea majanga ni kitu gani ambacho unastahili kufanya popote pale ulipo. Mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa na mgeni wetu alasiri hii ambaye atatuelezea mengi kuhusu hayo na vile vile masuala ambayo yanaibuka katika swala hili la usaidizi. Endelea kuwa nasi.